Hivi kule mahostel, kwenye room za hostel bila kujipendelea, unadhani ule usafi wa hostels na vyumba vya hostel unapewaga kipaumbele na jinsia gani sana sana?
Wadada au wakaka?
Wadada, wakaka ambao wanakuwaga wasafi sana kule hostel.
Naweza kusema ni wadada.
Why?
Kwa sababu sisi ndo most of the time tunakuwa tuko smart, hivyo tuna mipangilio yetu iko vizuri.
Wakaka.
Oh, sisi
Wakaka wako smart.
wakaka sisi hatupo smart.
Sio wote, inategemea, wengine wanakuwa wako smart, wengine wako shallow, lakini most of wadada wanakuwa wako smart kushinda hata wakaka.
That is according to you. Glory.
Kwa upande wangu ni nahisi ni jinsia zote. Hamna kupendelea. Modoka cheka. No, no, no. Kwa mimi naona ni jinsia zote kwa sababu usafi ni nature ya mtu, no matter uwe girl, no matter uwe boy. Yaani ni wewe tu unavyoamua na jinsi unavyopenda. Ukisema wasichana unakuwa kama unaweka pembeni wavulana. Kido, no?
Kwa kuna wasichana wachafu.
Yeah, wapo, why not?
Sema tu.
Wapo.
Wapo.
Sema.
Yani boys na girls wote wapo wasafi, wapo wachafu. So yani ni jinsi mwenyewe ulivyolelewa na jinsi mwenyewe unavyopenda maisha yako yawe. So hivyo wote.
Utamsikia wewe hapa kama alivyosema. Ehe, wewe.
No. Kwa mimi na sio kwamba napendelea, ila kwa mimi nasimama kwa wadada. Kwamba wadada bwana ndio wana usafi sana, wana usafi mwingi sana.
Kabisa kabisa.
No jamani.
Kwa sababu no, yani sio kwamba tunajipendelea, ila huo ni uhalisia. Kwa sababu most of nini wa vijana wengi hawana ile tabia ya kujitekea sana marashi nini yani no, ila kwa wadada ndo tupo perfect kwenye mambo ya usafi.
Vijana. Wewe unakaa hostel?
Ni.
Yeah.
Unafanya usafi mara ngapi chumbani kwako?
Kwa siku inategemea hata mara 4, mara 3.
4 times in a day. Hey, 4 times in a day.
Yeah, ni kweli. Yes, yeah.
Au ni usafi wa aina gani huo
Unajua kwa sababu gani nimesema hivyo? Kwa sababu hostel si yani inakaa hostel ya nje ambao hostel nakaa peke yangu, si ndio? Kwa hiyo yani kuna ile marafiki kuja, unaweza kumwachia mtu funguo akaja chumbani kwako. Sasa unajua ukiacha funguo nyumbani mtu anaweza akajali chumba chako kama unavyojali wewe mwenyewe. Atakuja, atafanya vurugu, atatoka. Kwa hivyo naweza kufanya usafi hata mara 4, mara 3.
Haya, sawa bwana, ila sisi wanaume pia tunakuwaga safi sana. Wewe, mi hostel ambayo nilikuwa nasoma.
Yaani Modo hata unavyojiongea kuna namna uso wako isemi sana.
Hostel ambayo mimi nilikuwa hapa. Mimi naongea sio kama tunajitetea, no. Ile hostel ambayo mimi of course kukaa hostel, lakini hostel mazingira ya washikaji zangu nilivyokuwa naenda kucheck. Ah, wewe wana wanajua kunukia sana.
Nyama sana.
Imagine mwana anaweka ile nini diffuser.
Najitetea.
Diffuser.
Diffuser hostel ghetto. Wakati mimi nimeenda kwenye room za dada sometimes leo kwenye for emergency sikutani na hayo mambo.
Sio wote, sio wote.
Sikutani na most of the hostel.
Hujazungumza hostel zote.
Yaani hostel nyingi sikutani, lakini ikija kwa mamen
Hapana.
Mambo yapo classic.
yeah, lakini tuzunguke turudi tunarudi pale pale ni mtu mwenyewe binafsi. Unajua sio issue ya mwanamke au mwanaume. Kuna mwanaume unakutana naye ni mkali, msafi kinoma, lakini kuna
Jinsi alivyolelewa.
Yeah.
mwingine unakutana naye.
Na malezi nayo yanategemea.
Kwa wanangu wanaume sisi tupo hapa, I'm here. Japokuwa wamenizidi leo, niko hapa kwa niaba yenu. Kido atakao semeje?
Sikutaka kusema chochote, nilikuwa nataka kuuliza tu wewe unasafisha ndani kwako mara ngapi?
Mimi kwangu 2 times in a day. Nikitoka asubuhi kabla sijatoka na jioni nikirudi.
Hivi mnamsikia huyu mtu?
2 times in a day.
Yaani unakuja kazini asubuhi, unasafisha nyumba, ukirudi jioni pia unasafisha.
Yaani nikiamka.
Acha kutudanganya. Acha kutudanganya.
Wewe umeondoka umemwacha nani unajua huko ndani? Kuna makitu yanaweza kaingia huko. Lazima uingie piga usafi kidogo.